Hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Habari za jioni wapenzi watazamaji, this is In My Shoes. It's always a very, very good pleasure to be on your screens kila wiki giving you what you guys want to see. Kabla tujaendelea mbele, shout out to Airtel being the main sponsor of the show. Kila mwaka I normally take my dogs to the vet, na imekuwa ni kanuni yangu, maybe let's say ni habit yangu ya kuwapeleka kila mwaka because I have dogs and I happen to be a dog lover. Napenda sana mbwa. Na most of the time because na believe sana in equal rights kwa wanyama, kwa hiyo I make sure kwamba mbwa wangu wanapata equal rights zao. Ikifikaga hii siku, I always get myself ready and na kwa na watu wawili watatu ambao wanaweza kunisaidia. It was very easy for me mara ya kwanza wakati na Vani na Gucci peke yao because it was just the two of them. Kwa hata kama ni mimi peke yangu naweza nikawapeleka au mtu mwingine yote anaweza akapeleka yeye peke yake kama yeye. Lakini this time around I have to get people ambao watanisaidia kuwapeleka because I have a number of dogs right now.
Akakula sasa hivi. Alafu pale wanatoka.
It's very hard for me kuwa take care na kufanya kwamba like ndo nitakuwa ndo mimi nita make sure kwamba nawashika, so I need people around.
Kama hivi. Pole Dochi.
Hapo
Bado kabaya.
bado Escada na Jazz.
Escada.
Na Jazz.
George, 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 George. George, George. Au just bend.
Ah, Jazz wa mwache.
Yule naye anakosea, alikuwa anapatia.
Jaza mwache.
Wakuache, wakuache, aga, wakuache, wakuache.
Jaza mwache. Money, money, money Prada. Haya.
Ingia huko.
Ni mtu wa bana.
Toka.
Usitoke.
And we headed off to the vet. Yani mmejichafua. Where are you going? Where?
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. Ew, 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 ew. Mmejichafua.
Mbona
Come here, come here. Fifi, njoo.
Mbona anashuka?
Washuka wote. Oh.
Huyu hapa naumwa huyo.
Yupi?
Yule pale yule.
Pili.
Ah, huyu hapo katikati.
Hello. Baada ya kufika vet, kwanza ikabidi kwa sababu walikuwepo wale wadogo, the younger ones ambao walikuwa hawajawahi kufika hospitalini. This was their first time. Kwa hiyo ikabidi ni wa register wapate kadi zao zote.
F.
Feelings.
F.
Double E L I N G.
Okay, Gucci. Feeling good.
Wa kike wa kiume?
Ni wa kiume. Dolce, Dolce. Dolce ndo white.
Ni male au female?
Male. Hey, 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 nani, nani, nani hao? Oh, nani hao?
Oh, wewe unakuja kupiga chani.
Fiona, I think she just needs check up. Nataka pia Checking mimba. I don't want her to get pregnant again. Alafu I think Gucci nitamleta kesho kesho kutwa kuja kutolewa mbegu. I don't want him to zaa again.
Okay, that's right.
This is enough for me. Kwa only 5 nimebaki nao.
So you want to remain with only five?
With only 5. I don't want any more. Kwa hiyo nimewa give away wale wengine, hao ndo nimebaki nao.
Which? So this is mom.
This is the one.
So you want to do what for this one?
Unatutia aibu.
I think I need to check her kama ana mimba kwa sababu I don't know.
If you don't know the pregnancy, you want to fix this one.
I want to fix her ili asipate mimba. And then baada ya hapo tuka head over chumba cha, what you call this, chumba cha doctor kwa ajili ya kwenda kuwachoma sindano.
So wote wanahitaji vaccination.
Yeah, wote kwa sababu sijawahi kuwapa.
Na huyu mama.
Fiona nimeshampaga lakini sasa sijui, it's been a long time.
No, it's better now tukamwonyesha
Mpe tu. Alianza kwanza Prada, akafuata Feelings, and then akafuata Escada, alafu akafuata Jazz, then last but not least akaja Fifi.
Natafuta la kucheua sijui iko wapi.
Atakuwa Escada huyo. Okay.
ambayo inapigwa once a year.
Once a year. Yeah, it's been a long time tokea apigwe sindano. Fifi. Fifi!
Amgeuza eh?
Geukia upande wa huko.
Mhm. Yes. Oh.
Subiri nipe dawa kidogo.
Atakula huyu kweli?
Yajitia.
Poa.
Bado Jazz.
Jazz.
Kwanza I was very very scared kwa sababu kuna time nilikuwa nadhani kwamba maybe wataweza kulia ama watakuwa wakorofi, lakini eventually wametulia and they were very very good. Yani they behaved and hawakupiga kelele, which was really nice. Kwa hiyo I felt good.
Nasema usingiweke vizuri.
Wewe.
Weka ubavuni.
Fifi, Fifi, Fifi. Kuna maswali maswali namuuliza doctor like what to do kwa sababu at that point nilikuwa sitaki tena mbwa wangu aendelee kuzaa, so nikawa namuuliza doctor kama like maybe inawezekana akiwa maybe ana ujauzito inawezekana kumtoa.
Na bado hajaanza kumpanda kwa sababu bado ana discharge damu.
Ana hajawahi kumpanda.
Bado hajaanza kumpanda.
Okay.
Ana mimba huyu.
I'm so happy. You look pregnant. Oh my God.
Utaambiwa vizuri.
Nilikuwa nawaza sijui yani ungekuwa na mimba leo ningekuchamba. It gets me really frustrated nikiwa namuona mbwa wangu katoka kuzaa and then anaanza kuzeeka, so the whole process, it's just it's not really like appealing to me. It's really disturbing. Kwa hiyo nikawa I'm trying to get some concepts, so ndio maana Gucci sasa hivi namuona anamfuatia, afu huyu hataki, anamfuata kwa nyuma, utamwona anamfuata anamgusagusa.
Kama jana tulipokaa pale.
Nikamwambia Gucci, nakuomba tena usi nini hizo homoni zako huko huko usizilete hapa. Kwa kumbe bado hajaingiliwa,
Ile yuko kwenye joto.
yuko kwenye heat. Na heat inatumia muda gani kukaa?
Kwenye nakaa mpaka Tokea inaanza mpaka inaweza ikachukua wiki 2.
Hey!
Kuna zile siku ambazo anapandwa anaweza kuconceive. Kuna hizi siku ambazo ana discharge.
Kuna danger days na oh, kwa sasa hivi it's like she's in periods.
Yes.
Okay. And after that tukaondoka, nikachukua wanangu kwenye gari, tukarudi zetu nyumbani. Fiona,
Njoo.
Mwacha sijui anataka kuku.
Wow.
Fiona kapanda mwenyewe.
Hii jamani.
On our way, kulikuwa kuna vitu vitu I was getting a lot. Finally, we got back home and to my surprise, alikuwepo kaka manager wangu and he actually came, alikuwa ameni surprise, and then tukajikuta tumevaa wote orange that day, and then we were dancing, we were having fun.
Leta kadi.
The day was over and I was a happy girl.
Nani? Aya, gigi, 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 gigi. Unachekesha hadi huko.
My kaka manager had to leave kwa sababu alikuwa na show yake very very important happening in South Africa in Cape Town, and nilikuwa sijamuona for about like a week or so, and alikuwa amekuja kunipa goodbye.
Well, what happened? How did I get here?
Well, I brought you here after Sav accidentally stabbed you.
Accidentally? And where's Sav now?
Ran off.
Typical cowardly behavior.
We had planned to go out for lunch the previous days, lakini hakuweza kushow up kwa sababu he had his stuff going on.
Wema.
Martin, what's up?
Wema Sepetu.
Hi. I realized kwamba alikuwa hayuko okay. It's like something was troubling him. He was not happy kabisa. His mood was off.
Poa.
Unasafiri lini?
Sasa hivi.
Are you serious?
Akiana saa 8.
What happened to our lunch?
I don't know. Jana couldn't, leo hivyo sijamaliza kupack wale watu ambao naenda nao they are.
Watu gani unaenda nao? Mpendeza. Na vikiatu vyako. Hivi vikiatu vya nani?
No, I'm checking in at 5.
Oh, you're checking it at 5. Kwa hiyo what we can go have lunch, si ndio? Kwa hiyo nikawa I kept on asking him questions. Akawa tunanijibu. Yeah, hivyo.
Things are not going my way, so it's complicated. I hope I'll be fine.
What is it about?
I don't know, yani tu siko sawa.
Is your collection done?
Half is done. So like once you're creative, you can do anything, right? So hata ukiwa na piece nusu, you can do the show.
Eventually tuka decide kwamba we have to go out for that lunch ambayo tumeplan.
We can catch up and
Yeah, we should. We should. Hey, I've got umbea. I've got big, big, big umbea.
that's the only thing you know. That's the only thing you know.
I'm telling you.
Una drama.
Sina drama mimi sasa hivi. Yaani kivipi?
Yaani una matashtiti, una manini nini nini zile macho pepe.
Kumbe wewe unapenda hizo.
Ah, sasa una usipoe sana ni kiki.
It's Alhaji Abubakar saying someone has taken Angela to the crematorium.
Unazipenda? Unazipenda tashtiti?
Lakini sio za ugomvi.
Nitakupa tashtiti mimi.
Is there a crematorium here?
Nitakupa tashtiti
Yaani mama damu kaingia Mlimani City, kafunga Mlimani City.
Nimekuwa tu sasa hivi nimepoa. Unajua kuna vitu vingi navitaka sasa hivi ni hivi ni. Kuna nataka kuolewa.
You can't walk away, Prince. Just slide her over to me.
Nakwambia nina maumbea mengi, I have to tell you.
Is it cheap?
Hey, is it who?
Wewe.
Martin, Martin, I beg.
Wait, after all the moments you guys had, you're not getting married to him. Hmm? Tell me about it. Who? Who?
It's this guy.
Hmm.
Uh-huh.
Nani?
It's this guy. You don't know him.
Jumbe karudi.
Hey, Martin, why are you telling me? Nimeshakwambia budget, my wedding budget is going to be about maybe I don't know.
Maybe, yeah. Who?
I don't know.
Van Vick anakuwa mke wa pili.
Van Vicker is just a good friend of mine. He's a very good friend.
Wema, all the selfie, all the shot, shot, shot.
Wow, I just say that. Bye, Kilo. I'ma miss you. Tuka drive all the way paka kwa Hadija. Finally, kwa sababu we got there. It was just a me time with my kaka manager, so nikamchukua na kadogo changu, tulikuwa na Bite pia. After that, tukaagiza chakula chetu. It was some really, really, really delicious food. Nimekipenda sana because it was my first time there. Tuka have our talks and I also had to say goodbye. Anakula.
Nani?
Tabia mbaya Dar es Salaam.
Kwa sababu
Unakumbuka China nilivyofanyaga biriani pilau?
alimisi nilipata hasira macho.
Mati unakumbuka?
Kumbe na wanataka. Tuendelee. Akakoroga koroga koroga. Mimi nimeshiba chakula chako kibaya. Wewe kibaya mbona zako wote tumekula?
Baada ya hapo, we drove off back home.
Huyo ndo creative director wako. Khadija Mwanamboka. Khadija.
Khadija. Khadija. Khadija.
Khadija. Alafu sasa imagine Khadija anasema nitakuchukulia. Back home we were having our fun. Tukawa tunamtaniatania Bite. It was a really, really nice way of saying goodbye. Kwa ukubwa hilo.
La ukubwani si lingeandikwa hadi kwenye nani kwenye ubatizo linge ni kwenye passport.
Mbabanzanje ni majina ya kiukoo.
Ukoe.
So
Mvavanyo.
Yaani usithubutu kunipost mimi Insta.
Naomba nikuposti.
Daima sipendi.
Niandike.
Wema wewe mwenyewe unaitwa Mng'anzagala wewe.
Eh?
Unaitwa Mng'anzagala au umesahau jina lako?
Mimi naitwa nani?
Mng'anzagala.
Martin.
Haki ya Mungu.
Usifanye kabisa hilo jina likawa hivyo.
Unaitwa Mng'anzagala Wema, watu wote wanajua.
Ndio, ndio jina lake la toka utoto.
Wewe unakaa mimi Wema, Wema wapi?
Right.
Mng'anzagala.
Jina kama msamiati. Wherever Kaka Meneja is, I wish you all the best. So I think I am done for the day. Sina mengi ya kusema. I hope you guys enjoyed the show. Until next week. Before I close down, shout out again to Airtel being the main sponsor of the show. My name is Wema Sepetu. Peace. I am out.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.